Mimi ninayo furaha sana kukutana na nyinyi siku ya leo. Hakika mabaraza mengi yamenipita, nasema nakuja, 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 lakini natamani kufika, lakini kwa Mwenyezi Mungu haikuwa kuweza kufika siku hizo, lakini leo wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, nimeweza kufika. Hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini nakushukuru sana sana mwenyekiti na kamati ya utekelezaji kwa kunialika. Wakina mama wenzangu mmependeza sana, tujipigieni makofi mengi. Asante sana, asante, asante sana. Pia niwapeni pongezi sana kwa uchaguzi uliopita, mmeweza kufanya vizuri sana na matokeo mmeshinda kwa kishindo. Hivyo tuna kila sababu ya kujivunia, na imani tunao tumepata viongozi wanawake pia katika wilaya yetu hii. Kwa hiyo hongereni sana, lakini niwapongeze pia kwa usajili. Sisi Pwani tumeshika namba 1. Hongereni sana sana kwa usajili ule wa kielektroniki, lakini ule usajili ambao tulikuwa tunaboresha taarifa zetu katika yale madaftari. Hongereni sana. Wakina mama sasa hivi tunafanya kazi sana. Tumekuwa tukiamka tukifanya kazi asubuhi na mchana, mpaka wakina baba wenyewe wanashtuka. Mbona kazi imekuwa kubwa sana. Lakini sisi tumekuwa tukiiga kwa mtangulizi wetu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamuona anafanya kazi asubuhi, mchana na usiku bila kupumzika, na ameweza kuifungua nchi katika nyanja mbalimbali. Kibiashara tunaona sasa hivi tulivyokuwa awali tofauti na tulivyokuwa leo, lakini miundombinu inajengwa kwa kasi kubwa sana. Tunayo treni ya kisasa ya SGR, mabarabara ndiyo hayo tunaona yanazidi kukarabatiwa. Hivyo tuna kila sababu ya sisi Mama Samia kuwa mfano bora na wa kuigwa kwetu. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Ang'are Daktari Samia Suluhu Hassan, ang'are. Ndugu zangu, juzi tulikuwa na baraza kuu. Mimi sikubahatika kufika, nilikuwa na maulidi kidogo kule kwetu Mkuranga ya mwaka, kwa hiyo sikuweza kuhudhuria. Lakini katika baraza kuu lile kumetolewa maagizo mbalimbali, ikiwemo kujenga haraka sana nyumba ya mtumishi, nyumba ya katibu, ambao wamejenga tunawapongeza. Lakini hata sisi wa mkoani tulikuwa bado hatujajenga. Hivyo maagizo yametoka tufanye haraka haraka kujenga zile nyumba za watumishi. Hivyo niwaombe sana kina mama na wana CCM wenzangu, kutoa ni moyo, sio utajiri. Mwenye mfuko mmoja wa simenti, mwenye tofali moja. Sijajua hapa bado nyumba yetu iko kwenye hatua gani, mwenyekiti?
Bado hata msingi ndio tulikuwa tunaongea.
Bado hata msingi hatujaanza. Tujitahidi sana sana sana, tujitahidi kujitolea ili tuweze kujenga ile nyumba yetu ya katibu ambayo itatuletea sifa kubwa sana sisi wana Kibaha vijijini. Lakini unajua watumishi wanavyokuja kwetu, wanavyopanga panga vile sio vizuri, kwa sababu sisi wana CCM na wana UWT tunaweza, tena tunaweza sana. Tujipigie makofi. Hivyo basi tukijitolea tofali moja moja, katibu wetu akija anayo sehemu nzuri ya kukaa, itakuwa sifa kubwa sana kwa sisi wanawake wa mkoa wa Pwani, lakini sisi wanawake wa hapa Kibaha vijijini. Hivyo niwaombe sana sana ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, andaa siku kaji tafrija fulani na mimi nialike nije tuchange tujenge, lakini na nyinyi mje mjitoe, kila mtu abebe kitu chake nyumbani aje nacho. Unajua pia ukitoa kitu mwenyewe utakuwa na uchungu nacho kwamba na mimi pale nilichangia. Hivyo niwaombe sana kwa mama wenzangu, umoja ni nguvu, utengano ni na sisi tunataka 50 kwa 50, na 50 kwa 50 tuionyeshe kwa vitendo, ili wenzetu wale watuogope, watuone kwamba sisi tunaweza. CCM oye! Lakini Kwenye kikao kile pia tumeagizwa tuwe na miradi katika jumuiya zetu, tuwe na miradi ili iweze kutusaidia ile miradi, tuachane na zile za kuomba kuchangiwa kila siku. Siku zingine watu watakuwa hawana, tutaona hawatuchangii, si ndio? Lakini pia mtu ukimuombaomba michango atakuletea mahitaji yake, na yeye atataka kipindi kikifika anataka jambo lake mumsaidie. Lakini tukiwa tunajitoa wenyewe na kufanya mambo yetu, hiyo itatusaidia zaidi na zaidi. Wakina mama oye! Nimepokea ushauri, nimeambiwa nikakabidhi kule mkoani. Kwa hiyo nitaenda kukabidhi mkoani, kwa kuna wilaya mbili tu nilifanya. Kwa hiyo wilaya nyingine ambazo sijafanya, nitaka leo nilete, nikaambiwa ukabidhi kwenye baraza la mkoa. Kwa hiyo inshallah nitakabidhi kwenye baraza letu la mkoa na mwenyekiti atakuja kuwasilisha kwenu. Mimi nawapenda sana ndugu zangu. Na mimi nataka niwahakikishie nitakuwa pamoja na nyinyi katika muda wowote. Ehe, tuko pamoja, tuombeane heri. Katika maisha haya ya sasa ni kuombeana heri, kupendana, kushikamana. Mambo mengine yote yanapita tu ndugu zangu. Hivyo mimi nawatakia heri katika shughuli na kazi zenu zote mnazozifanya hapa katika wilaya yetu hii ya Kibaha Vijijini. Lakini mimi nawapongezeni sana kwa kujitoa kwenu. Kwenye mabaraza mengine ukienda unakuta watu wachache, lakini nyinyi kwa umoja wenu huu naamini hapa jambo lipo. Na nimpongeze sana mwenyekiti kwa kuendelea kudumisha umoja huu ambao mlionao na mshikamano. Na mimi niwaombe sana tuzidi kushikamana, tuzidi kupendana, tufanye kazi kwa mioyo yetu yote, kwa sababu hizi nafasi tuliziomba wenyewe. Wako watu wengi waliomba, lakini wananchi wakatuchagua sisi kutupa nafasi hii. Hivyo tuwaendelee kuwatumikia kwa moyo wetu wote. Labda sasa hivi tunaona kwamba katika wilaya zetu hizi tulizokuwa nazo mambo mbalimbali mazuri yanaendelea. Nimeona ikitokea siku ya labda ya mwanamke duniani tunafanya makongamano. Kuna siku moja tulikuja hapa kimkoa tukaenda mashuleni, lakini tukaenda hospitali. Hivyo pia niwahamasishe ndugu zangu, tusisubirie mpaka matukio tunaletewa labda twende wapi. Siku moja moja tunaweza tukajiorganize tukafanya jogging hapa, tukamaliza jogging zetu tumechanga hata bukubuku zetu, tukanunua vitu vyetu tukapeleka hospitali. Hizo ni baraka zaidi za kijamii. Sisi tunaweza tukaona tunafanya majambo madogo madogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni majambo makubwa sana, malipo makubwa sana kwa Mola wetu. Hivyo niwaombe sana sana tushikamane, tupendane, lakini tujitolee kwa kile kidogo ambacho tulichokuwa nacho kufanya na mambo ya kijamii. Tukiwezesha jamii tutapata baraka zaidi na zaidi. Mwenyekiti, mimi naomba nimalizie, na wapendeni sana ndugu zangu, mimi niko pamoja na nyinyi wakati wote. Kwa hiyo tushirikiane, tuwezidi kushikamana. Daktari Samia Suluhu.